Mapema wiki hii katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, kulitokea shambulio la kigaidi baada ya milipuko pacha kutokea na kuwaua watu 6 huku mamia wakiachwa na majeraha. Mlipuko wa kwanza ulitokea karibu na bunge ya nchi hiyo na mwingine dakika chache baadaye karibu na makao makuu ya polisi. Hivyo basi, serikali ya Kenya ikatoa onyo kwa Wakenya wakuwe waangalifu na kutoenda kwenye mikusanyiko mikubwa ya umma ili kuzuia mashambulio ya kigaidi. Hii inakuja baada ya wafungwa watatu kutoroka kutoka kwa jela ya Kamiti na kusababisha kufutwa kazi kwa mkuu wa magereza Bwana Wycliffe Ogala na pia kushikwa kwa maafisa wengine na kushtakiwa. Hata hivyo, watatu hao ambao ni pamoja na Mushrafa Abdalla, Mohamed Ali Abikar na Joseph Juma Odhiambo walishikwa siku ya Alhamisi katika kijiji kimoja huko kaunti ya Kitui na hatimaye kurudishwa katika jela ya Kamiti. Je, wewe kama Mkenya una yepi ya kusema kuhusu usalama wako na suala hili kwa jumla?
Habari yako na kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rajoro Ambrose. Mimi ni mkazi wa hapa Jericho.
Na kuna hii notice the government imetoa kuhusu Wakenya wakuwe careful, kunaweza kuwa na terrorism terror. Wewe kama Mkenya una yapi ya kusema?
Ile naweza kusema ni kwamba Wakenya inabidi tuwe macho sisi sote, tukisaidiwa pia na machifu wetu. Maanake ukiangalia kwa mtaa saa hizi, siku hizi watu foreigners ni wengi sana, wageni wa kutoka nchi za nje ni wengi, na hatuoni shughuli yote kutoka kwa administration office kuhusiana na hao watu. Ni ile tu sisi kama Wakenya tuwe waangalifu na tuwe tunaweza kupiga report kwa watu husika na mambo ya security ya nchi. Yeah.
Sasa hofu ya ugaidi ile ambayo inaendelea huku nchini, kama Mkristo, mimi upande wa kwangu ni kukaa katika maombi ili nikaweze kusimamisha hii. Wanapopanga mipango yao inasambaratika hata kabla hawajaanza, wao wenyewe wanainukiana wao wenyewe kwa wenyewe, na hiyo kitu inaishia hapo hapo kupitia maandiko vile nasema.
Mimi ni ya kusema lazima tujichunge, kwa sababu unaweza kufika hapa kwa stage wakuja wanifyatue nikufe kabla siku yangu haijafika.
Hapo naweza unga serikali mkono juu kitu kama hiyo inaweza tokea anytime, juu si mara ya kwanza lisa kitu kama hiyo ilishatokea kitambo, so hata this time round nayo inaweza tokea, so ni kuunga serikali mkono kwa hayo yote.
Serikali iache kutupima, hao ndo wanafaa watuchunge, si ati sisi tujichunge. Ushuru yetu inakatwa, wanatukata ushuru watulinde.
Your alert was well founded to terrorists wame escape and yeah, they are most likely to cause havoc nchini. So yeah, it was well planned.
Oh, mimi kama Mkenya, kwa hiyo mambo ya kuambia watu wajichunge, hiyo ni kufanya tu Wakenya wakuwe na hofu. Cause hakuna vile watu watatoka kwa gerezani ambayo imelindwa zaidi, alafu baadaye unaenda unakuja unaambia Wakenya wajichunge. Hiyo ni kuweka tu hofu kwa Wakenya. Yeah.
Mimi kama Mkenya, comments yangu ingekuwa ni hivi, ingekuwa kwa Wakenya wenzangu, kulingana vile sheria serikali ilituambia kuhusu mambo ya ugaidi. Ningependa kusema hivi, sisi wote kama Wakenya tusipuuze haya maneno ya serikali imetuambia, maanake ni mambo ya ukweli na ni mambo serious sana. Jua hatuwezi jua kutatokea wapi mabaya ama ni wapi kunaweza atakiwa ama nini zafanyika kwa nchi yetu. Na juu kitu kifanyika kwa nchi, sote tutakuwa tumeumia, sote nchi itakuwa imeanguka na imerudi nyuma. Ndio.
Labda ni sio vibaya kwa sisi wananchi, labda sio vibaya vile wenyewe walivyoongea. Inatakiwa yani serikali wenyewe wakae wasimame, waambie jeshi wasimame, wapambane.
On Monday kuna hawa washukiwa wafungwa watatu wa ugaidi walitoroka kutoka prison ya Kamiti. Wewe kama Mkenya una yapi ya kusema?
Kamiti ni maximum prison. Na mimi hapo naweza sema ni utepetevu Ya wale watu wanahusika na security hapo Kamiti. Ni utepetevu tu ndio imefanya hao watu wakatoroka. Yeah.
Sasa unajua wafungwa kutoroka kwao, mimi kama Mkenya siwezi jua kulienda namna gani ndiposa watoroke. Maana mahali pale kuna kuanga na ulinzi, mahali pale kuna kuanga na CCT ambao huwezi fanya kitu kama huoneka. Sasa hapo sita kujibu zaidi, maana sijui kuliendaje ndiposa watoroke. Yeah.
Mimi kama Mkenya nasema washikwe na wauliwe, kwa sababu hao inaonekana ndio walikuwa magaidi, walikuwa wamekuja Kenya kuua watu.
Kitu naweza sema hapo kwanza, tuko na maaskari wale wanalinda magerezani. So swali ya kwanza, wakati hiyo nini ilikuwa inachimbwa au walikuwa wapi ya kwanza? Inamaanisha walilala kwa kazi yao ndio magaidi wakapata nafasi ya kutoroka.
Inafaa ichunguzwe walitoroka namna gani, na kama wanatoroka hivyo inamaanisha hatuko safe. Hatuko safe.
Yeye ndio mkuu wa prisons, na kama wafungwa wawili walitoroka chini yake, well, when he's in charge of the prisons, then it was wise action to remove him from power and give it to someone else who might be able to do the job better than he did.
Au wafungwa wenye walitoka kwa Kamiti. Mi kitu yenye naweza sema ni tu corruption Kenya ikome ya. Cause kwanza kabisa tukiangalia hii maneno, hakuna vile hao wangetoroka.
Kulingana na mimi sasa, mi hata kitu ya kwanza naweza sema, mi hata nilishangaa sana vile waliweza kupata mpenyo wakatoka nje ya jela. Juu jela ni si mahali parahisi pa kutoka ati hivi hivi tu. So hapo kitu naweza sema, watu kama watu wahalifu kama wakiweza kuwekwa mbaroni ama wakiweza kuwa wako ndani, serikali waangalie sana na wachungwe sana. Juani watu wakiepuka tu watoroke tu kidogo, Kenya yetu inaweza kuwa iko chini. Serikali dunia, Kenya yetu dunia inaweza kuwa mbaya, inaweza haribika saa yote, nchi inaweza kuwa iko kwa shida. Juu watu jua wametoroka kwa sababu gani na wako na hesabu gani. Yeah.
Labda kwa mimi naweza nikasema kwamba ni kweli walitoroka, lakini juu kama kweli wamepatikana, sio kuwachukulia, sio kuchukua jukumu la kuwaua, ni kwamba labda wafanye upelelezi, wachunguze kwamba wale ambao waliowaruhusu watoke kwenye magereza ni wakina nani, ndipo waweze kuchukua hatua yoyote.
Na on Wednesday jioni mkubwa wa prisons Wycliffe Ogallo alifutwa kazi na akashikwa. Wewe kama Mkenya unahisi hiyo itasaidia vipi?
Sioni kama hiyo itatusaidia na chochote, manake he was not on, hakuwa kwa ground yeye mwenyewe. Kuna watu ambao walikuweko pale. Kwa hivyo kufutwa kwake sioni kama itatusaidia na chochote. Tuna mengi ambayo tunatakikana tuangalie na tufanye, especially ikikuja kwa watu wetu wa security. Inafaa tuwaangalie vizuri na tuhakikishe kwamba ni watu ambao ni waaminifu. Kufutwa kwake Ogallo sioni kama inasaidia chochote, sioni kabisa.
Hiyo sasa upande wa kwangu itasaidia uchunguzi ambao what we call it, investigation ambayo itakaofanywa, maana itafanywa kama yeye hayuko kwa hiyo section. Ikifanywa uchunguzi atakuwa kando. Kwa hivyo mwenye amereplace mahali pale, sasa akifanya uchunguzi huyo kama kona hatia si atapatikana, kama hana hatia itaonekana.
Hiyo haiwezi kusaidia kwa sababu huyu mkubwa saa zingine iko kwa ofisi na vitu vinaendelea huko nje na yeye hawezi kujua. Inaweza kuwa tu ni maaskari hao wadogo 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 wadogo.
Hiyo ni poa, serikali imefanya kitu poa juu ni kama alikuwa analala kwa kazi yake, ajui venye anaweza fanya kazi. So akifutwa kazi hiyo ni poa kabisa.
Hiyo haiwezi saidia juu yeye ni mkubwa ako huko juu. Hao wadogo wenye walikuwa kwa kazi hiyo siku ndio wanafaa wafutwe kazi.
Ninge suggest constitution ifuatiliwe vile inafaa. Kama imesema wafungwe tena, basi wafungwe, na pali wamefungwa then wakaziwe, more action, more preventative actions taken so that they're not able to escape again.
Mi kwa hiyo mambo ya mkubwa kushikwa, hapo mi naona hakuna kitu kenye itasaidika. Cause washatoroka ya hasa wakikuja wakishika mkubwa wake, hiyo ni kutuziba macho ili tusijue mambo yenye inaendelea kwa hii serikali. But mi kitu kenye naweza sema, watuambie tu kweli kuliko wakuje washike mkubwa kama kitu ilishatendeka. Ya, hiyo ni kutuziba macho, ya, hiyo ni kutudanganya. Ya.
Kufutwa kwake kutasaidia, kuna vile kutasaidia juu kwa hao vile amevutwa hivyo, kuna wengine wale wataandikwa washaona already wameona tabia zake vile zake huwa amekuwa vile mambo zimefanya. Unajua pia mtu anavutwanga kulingana na tabia zake na kazi yake vile iko. Kama kazi yako haiko sawa, hakuna vile utakaa hapo na watu, kuna vile mambo inaenda mbaya, uzidi kukaa hapo kwa kazi na mambo yako inaenda mbaya. So lazima waangalie mtu anaweza kuja akasaidia mambo ikakuwa sawa na nchi ikakuwa iko sawa. Kama ni mambo na nchi, mambo kama na kwa tuko sawa, mambo ya security nini tunaangalia. So ndio naweza sema hapo itasaidia ule ataingia hapo. I hope hatafanya mistake kama hiyo. Sasa tuwezi jua ni mistake alifanya ama ni nini. Hiyo ni serikali iliamua. Lakini ule ataingia hapo niko sure atafanya kitu tofauti na huyo mwingine. Atafanya kitu better na tuna hope afanye kitu better akiingia. Yeah.
Yaani labda mimi niseme kwa maoni yangu na kwa mawazo yangu, labda niseme kama ni kweli amefutwa, kwa sababu unajua sisi wananchi hatuwezi kupata uhakika na yani hatuwezi kujua kama ni kweli amefutwa au ni kwamba tunadanganywa sisi. Lakini kama alifutwa kwa sababu ya hawa magaidi kuwatorosha, imekuwa ni true, sio mbaya.
Now that hao wafungwa watatu wenye walikuwa wametoroka wameshikwa wakijaribu kutorokea Somalia, unaweza suggest wafanyiwe nini?
Wale wanatakikana wawekwe mahali security iko tight kabisa, na wale watu wanawaangalia wawe ni watu waaminifu pia, kwa sababu ukiangalia mahali kama Kamiti, Kamiti ni maximum prison. Tukisikia watu wahalifu kama wao walitoroka eti walitoboa ukuta, unashangaa wale wafanyikazi, wale watu walikuwa wanafanya kazi au maaskari pale, ni kazi gani wanaangalia? Hizi ukuta ndio zitobolewe hadi wale watu kutoroka. Hiyo pia anasema ni utepetevu, lakini wanafaa wawekwe mahali ambapo hata watengani na watu wengine, wako peke yao huko. Yeah.
Hao ni juu ya serikali, maana serikali unajua maana yake ni nini? Siri ni wao ndio wanajua vile wanaweza kuwafanyia. Mimi kama mwananchi wa kawaida nitasema tu washughulikiwe vile inawezekana kulingana na sheria za nchi yetu ya Kenya. Yeah. Sasa hizi picha kulingana vile zilikuwa zimechapishwa, watu hufanana. Na ninaweza nikaona mtu nione yule niliona kwa picha but sio yeye. I can do a mistake nikienda kusema nimeona mtu fulani na kumbe si yeye, ni watu wamefanana. Yeah.
Akinikujia saa zingine anaweza kuniua nikiripoti. Kwa hivyo naweza kuwa na uoga wa kusema.
Kwa hivyo huwezi ripoti.
Ai, siwezi kuripoti. Saa ingine yuko hapo mbele, uanze kusema ndio ule, si utashutiwa alafu kufa.
Pia hao ni binadamu tu kama sisi, warudishwe tu huko ndani.
Yani swali ngumu juu it's a matter of self-interest ama self-protection, juu kuna pahali unaweza jipata kuripot itakuletea wewe mwenyewe shida, na saa zingine pia ukiripot hakuna vitu mingi zitakufuata, so ina depend na circumstance imenipata.
Ya, mi kwa maoni yangu, kwa hao wenye walitoroka wameshikwa.
Wameshikwa.
Ya, wakishikwa wafuate tu rules na law ya Kenya vizuri. Ya.
Okay. Mi kitu ya kwanza mimi kwangu ni watu hawa watu si watu wazuri. Ni watu dangerous sana. So kitu naweza sema mimi, okay, si ati tuseme ati wakihukumiwa ama wakihukumiwa na njia tofauti itaweza saidia. Ni washikwe tu, watiwe mbaroni, warudishwe tu mahali walikuwa, lakini waangaliwe be careful, yani security yao ikuwe tight sana kuliko vile imekuwa hii, ndio wakaweza kutoka wakaenda.
Wewe kama Mkenya unaweza ukaripoti mshukiwa yoyote wa ugaidi?
Kusema kweli na kulingana na experience yangu, saa ingine hata wezi wa kawaida tunashindwa kuripoti kwa polisi. Maanake ukienda kuripoti wanakukuta, kumaanisha wanapata report kutoka kule. Kama tunaweza pewa njia zingine mwafaka kama internet ama nini, tunaweza report na tunastahili tukue tuna report vitu kama hizo, lakini wengi tuna uoga ya kuenda kwa station kuripoti. Tuko na hiyo uoga. Yeah.
Kama ninamjua na kama simjui, kama ninamuelewa na kama simuelewi, lakini hapo ni ngumu, maana simjui na siwezi jua kama huyu ni gaidi ama huyu si gaidi. Ya, inakuwa ngumu, maana mwenye niko naye ni neighbor yangu, siwezi jua kama yeye ni gaidi ama si gaidi.
Ugaidi inatakana, tuko na polisi, tuko na army, tuko na sijui nini wengi. Hao watu wanatakana watolewe nje, wafanye nini? Wafanye kazi, watulinde. Waliletwa kutulinda, na kama hawawezi kutulinda sisi tutakufia hapa Kenya.
Sawa,
Mimi kama Mkenya naweza report sana, but siwezi expect something from hii government yetu, so naweza report tu ili nilinde Kenya yetu na mimi pia nijilinde.
Yes, naweza report, hiyo ni jukumu yangu. Nikujia serikali sitanichunga.
Kuzuia ugaidi, itatutegemea tu tuwe uangalifu and if need be, where you find able to take action against terrorism, then it's best you do take the action that based on the options you've been given. So that's
Ya mi kwa hiyo swali hapo naweza kuwa na uoga kidogo cause unaweza pata, unaweza ripoti na akose kuchukuliwa action, alafu ukuje kuweka maisha yako kwa hatarini, so utakuwa na uoga cause baadaye atakuja kutafuta ya, na hiyo ni kurisk maisha ya.
Hapo ni 50-50. Hapo ni 50-50. Juu ya nini? Unajua huwezi jua pia dunia huku nje kuna macho nyingi sana. Unaweza fanya hivyo ikakuwa yeye ulionekana ukisema, lakini alafu huwezi jua what inaweza kuwa next. Sasa hapo ndo nakwambia hapo pia maisha yako inaweza kuwa iko hatarini kidogo. Juu hauwezi ukajua ni after hapo ushasema hivyo nini kitafanyika next. Maybe wanaweza kuzungukia wewe ni tena ikakuwa pia wewe umego missing. So hapo mimi siwezi sema kulingana na hiyo story ya hawa watu, ni serikali tu tunaweza wachia mikono kwa serikali wenyewe. Serikali deal nao vile watadeal nao, hao ndio wanajua kudeal nao mambo kama hayo.
Sisi kama jamii pamoja na the government, una feel tunafaa kufanya nini ama tunafaa kuchukua precautions gani ndo kuzuia visa vya ugaidi?
Ukiangalia formation ya serikali ya Kenya from top to bottom iko sawa kabisa. Tukikuja chini kwa mitaa, manake hapa ndio hawa watu wako wanaishi na sisi hapa. Tuko na mji kumi, tuko na chief. Wao pia wanastahiliwa wafanye kazi yao vilivyo. Mgeni akionekana lazima wahoji, wajue yuko Kenya kivipi, kama ako na karatasi, kama karatasi zake ziko in order ama ziko vipi. Na hiyo ndio kitu hatuoni because tuko nao wengi sana hapa. Wengine hata tuko sure hawana makaratasi, but these guys hakuna kitu hao watu wanafanya. Inatakikana tuanze na wachifu wetu hapa waweze kuwa hao ndio wako kwa ground, wanaangalia, wanajua huyu ni mgeni anaishi pale, anakuja hapa vipi, shughuli yake ni gani hapa Kenya. Kwa hivyo nafikiria hizi apparatus za serikali kutoka mji kumi mpaka chifu ndio ije kwetu, tunatakikana tuwajibike sisi sote vile inastahili. Yeah.
Terrorism attacks, nobody who knows iki happen, na hakuna mtu anajuanga hao watu wametokea kona gani. Maana ni mimi nimekuja tu kama mgeni nchi yetu ya Kenya, kumbe niko na nia mbaya, lakini wewe mwenyewe hutaweza jua kama niko na nia mbaya. Na wakati nimeingia katika nchi ya Kenya nikiwa mgeni, niko na rafiki yangu ambaye ananiunganisha. Kwa hivyo hii mambo tukifanya tunafanya kesi. Kwa hivyo tunapoenda kulipua mambo tunalipua kama nyinyi hamna habari, lakini kuna yule ambao alikuwa amesha ni connect niingie upande huu wa nchi yetu ya Kenya, kama nimetoka either Somalia ama Ethiopia ama whatever. Yeah.
Ugaidi inatakana, tuko na polisi, tuko na army, tuko na sijui nini wengi. Hao watu wanatakana watolewe nje, wafanye nini? Wafanye kazi, watulinde. Waliletwa kutulinda, na kama hawawezi kutulinda sisi tutakufia hapa Kenya.
Sawa.
Okay, inafaa tukue tu macho kabisa na wale wenye tuna suspect, kuwe macho pande yetu Pia upande wa serikali ndio tuilinde Kenya yetu.
Tukiona kitu fishy tunafaa tuna report, tusinyamaze. Let's be one another's keeper.
Sisi kama jamii na government, kitu kenye naweza advise wa jamii ni kwamba wakuwe friendly, wakuwe na urafiki, na wakiona kitu mbaya wareport. Hata kama unaogopa kureport kwa government, you can use somebody. Yeah, you can tell somebody that this person I'm seeing that is not a good person. And as the government, for us to stop this, hii mambo ya ugaidi, the government should deal with watu wa jamii. The government anafaa kuwe socialize na watu wa jamii sana. Ya wasijifanye tu huko mbele ati hao wako mbele. Lazima wakipata report ya ugaidi, wanafaa wakiripotiwa, wanafaa wa take action. Yeah. Ndio hata raia watakuwa na furaha kwa hiyo nini, hiyo mambo ya ugaidi. 'Cause unaweza repoti na alafu the government wakose kuchukua action, na hiyo itafanya watu wa jamii wakuwe chini, hata unaweza ogopa kureport, na hiyo ni mbaya.
Okay, kitu ya kwanza mimi naweza sema ndio tuweze kuizuia. Unaweza kuwa unapita tu mahali, sema uko tu mahali, uko place fulani, mara sasa kama hapo mahali tuko, unaweza ona tu watu stranger stranger, unajua, alafu unajua ushaambiwaga kitu ya already government, serikali ishatuambiaga ukiona mambo kama haya inakaa hivi hivi, chukua, usichukue mkononi, usichukue mkononi, ati usichukue nini mkononi, hatua. Police station ziko, unachukua, unatoka, unaenda una report, unasema mimi kitu nimeona ama watu nimeona watu hivi na hivi, kuna watu wanakaa ni strangers hivi na hivi. So sisi sasa hizo tuko station tunaambiana sisi hawa watu ni kama vile tumeona tunawashuku. So labda nyinyi sasa tunaomba muweze, kama mnaweza kuja mtusaidie, mjue kama watu muweze kuwashika, muweze kuwauliza, kuwahoji, mjue hao ni wakina nani ama ni wakina nani. Huwezi jua mtu mbaya, na hata mimi naweza kwa hivyo na mimi ni mtu mbaya. Nina nia mbaya na Kenya yetu ama nchi yetu, unaona? Vitu kama hizo.
Labda niseme kwamba unajua uongozi ulioko kwa sasa bado haujaimarika. Labda uongozi unayokuja unaweza ukapambana na dhidi ya hawa watu ambaye ni magaidi, ambaye labda tuseme kama hawa ambao waliotoroka katika jela. Ndo kitu ambacho cha muhimu, kwa sababu sasa hivi tukisema kwamba tukomeshe, ina maana ni sawa tunaweka maji kwenye mtungi, ni kitu ambacho hakitowezekana. Labda kwa huyo ambaye anachukua uongozi, ili jambo la hawa magaidi natakiwa tukomeshe, maana kwa sababu baadaye inaweza kuja kutukosti sisi wananchi.
So I think inastahili tu wafuate sheria kulingana na sheria ya Kenya, juu siwezi sema wanyongwe ama wauliwe juu kulingana na sheria hakuna sheria ya Kenya inasema mshukiwa anyongwe ama auliwe.
Usalama wa taifa la Kenya ni jukumu langu na lako. Christabel Kalunda, runinga ya EBN, Nairobi.